Sema huna pesa. Response unaitoa wapi?
Response. Hata mimi mfano kupatana na rafiki yangu tu kama tuko pesa kazi mwenyewe mfano.
Ama umefanya kudaiwa ndio ukajiaibia na nini?
Sasa response hizi hata ni utonge uwili tu pia wewe wataka. Ili unikoni vizuri. Mwanzo wewe nikikuangalia waonekana na njaa mdogo wangu. Unaonekana kama umeshiba hata kwani tumbo hivi. Mwili angalia vile umefanya huu. Sasa nataka nikugawie ili weje. Angalia mimi niacheni mimi ndo ninone. Ilikuwa hapana none siku zote tunasema kubwa alitangulia mbele kuzaliwa, alitangulia pia kuona jua, na anafaa anone. Kwa hivyo niache mdogo wangu nikule usigombe, maana na njaa. Mwanzo angalia, amekwambia mimi pale kwa sina pesa pale nikuombe. Kwa sababu mimi angalia, wewe umeniomba shilingi ngapi? Umeniomba 100. Sasa mimi nilikuwa na 20, nikasema 20 wacha pale nikugawie. Hiyo tena nikabakishe. Sasa unachotaka nini mdogo wangu? Wewe nenda tu nyumbani, tutaonana baadaye, maana wewe unaonekana uko na njaa. Kwa hivyo nenda mdogo wangu, nenda. Nenda. Sasa nataka kuomba mdogo wangu, nitakuombea Mungu akupe akushibishe mara 10. Nenda mdogo wangu, nenda. Watu wengine bana, nikaangalie vile. Mwanzo hapo ameharibia mudi, itabidi niende kukulia mbele. Kwani madogo wawili watakuwa wanafuata nini pale? Ila si yule ni Musa yule. Na dogo mwingine nani? Maana sijamuona machoni mwangu. Na sidhani kama na rafiki udogo. Ila atajajua, acha niende nyumbani nitamuuliza vizuri. Alafu asia anasema kale kadogo huwa kama kana njaa kale. Sasa njaa si nikaacha nyumbani nikafikaje fikaje huko. Ila acha niachane nako. Acha nirudi zangu.
Kwa jana hajafika. Labda
Basi acha nyumbani. Dogo Musa, unajua siku hizi mimi nasikia ufumi wako huko mtaani. Nasikia dogo tumeshirikiana na yule dogo yule dogo sijui nini wa mishati, yule dogo mishati mwenye barabara wa mtaa. Kwa alafu jana leo nikasikia mchongo wako mwingine. Nasikia eti mnataka kwenda iba. Kwenda iba yani.
Wewe kama unataka mimi nisije, wataka nile nini? Waweza kunilisha wewe?
Mimi siwezi kukulisha, basi siwezi kukulisha maana mimi sio boyfriend yako.
Kama huwezi kunilisha basi niache basi. Hata ukiona pale popote usiniongeleshe.
Kwa dogo anikataa.
Kataa kabisa.
Okay, sawa. Haidhuru. Wewe umenikataa basi ondoka.
Sawa, naondoka.
Na sikuone pale kijiweni dogo wangu.
Sawa.
Nakwambia nikikuona ile siku nikakuona kutoa tumbo wako.
Sawa, nitoe. Tuonana pale kijiweni kama nani mwenye atatoa utumbo wa mwenzake.
Nitakutoa tumbo wako. Okay, sawa.
Sawa. Mimi naenda.
Kadogo hapo. Kuna siku kaja kaumiza bure. Akafia mbele kwa mamake. Wacha tu achane.
Haya, toka.
Vipi, mbona mahali umefikia dogo nasikia pabaya dogo?
Ah, naona huko tunakwenda, acha mimi niwaambie dogo atoke kidogo tuzungumze.
Sawa.
Dogo, naweza kwenda kule kwa yule mama mtilie ukangoja pale. Sasa nenda.
Sasa dogo, mbona umkatee mwanao?
Mwanangu mimi nimemkataa bana, mwanangu angalia. Wewe umekuja mshauri mkaide. Sasa mimi nitakubalije kwa mwana ambaye ni
Sasa kila mtu maisha ni yake na unafanya chenye unajisikia mwanangu siku hizi.
Sasa mimi sitaki mambo ya kufurukusha na polisi mimi. Maana
Kwani wewe hujasikia ile gavana alisema wewe my dress my choice. Kwa hivyo kila kitu ni chenye unafanya ni maisha yako, kila kitu. Hakuna mambo ya kuingiliana dogo.
Sasa ni gavana, sasa mimi yangu hapa. Yo wewe unasema eti kila moja sijui my dress my choice. I dress my choice. Sasa unasema kila moja eti asichague nini?
Si unachagua chenye unajisikia kufanya unafanya hicho.
Sasa kile eti najisikia kufanya mimi. Sasa mimi acha nimkatae yule mwanangu, maana mimi sitaki mambo ya polisi. Unajua
Ila mahali umefikia dogo si sawa. Si mmetoka mbali ule.
sasa mambo ya kunikatizia wakati naongea acha. Umesikia?
Wewe mbona unipandisha sauti sasa?
Wataka nikupandishia hata bezi.
Wewe ndio hiyo ndo nini?
Sasa bezi hapa nikukupandishia hiyo, hapa takalika hapa.
Wewe ndio umeanza vitisho bro.
Sijaanza na nitaendelea.
Acha nitoke nisifike mbali tusije tukaoana bure mmoja wetu akatoka akaenda polisi.
Basi toka hivyo, toka, toka.
Bro, si lazimishe hivyo umenileta bro wewe.
Kwani nani amekutuma uje hapa?
Naondoka nikijisikia na venye nimekuja ndivyo nitaondoka.
Mwanzo angalia. Kamwambia udogo wako nikimpata ile siku kampata tu. Mimi na yeye tutaelewana.
Siogopi vitisho vya soda mi bro.
Kwa mimi vitu vyangu vya soda.
Ndio kwani dogo wewe vipi?
Na mimi sipendi mtu mwenye maneno mengi kama kiviku.
Sasa ndo acha niondoke.
Ah, ondoka basi.
Mwenyewe umekonda hapa kama nini kisoda.
Na angalia, punguza matako, mwanaume ana matako makubwa kama hivyo. Angalie vile. Sura kama ndimi ya chuoni. Sasa mimi niondoke. Mwanzo kaenda huku, mimi niende na huko. Acha mimi nifuate huko.